Leo nimeweza kupatana na wanasema na kitinda mimba cha Tanzania, eh?
Last born wa taifa sasa hivi.
Sasa hivi hilo jina wamelipokeaje?
Kwa sababu mimi binafsi, when it comes to mama na baba, mimi ni last born tayari kutoka kwenye familia yangu.
Aha. Eh, ehe.
Kwa hiyo kuwa last born wa taifa, last born wa Tanzania, hey, this is big.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo nimeipokea vizuri na yeah, I am very, very, very grateful. I thank you kwa sababu haya ni majina ambayo yote yanatokana na mapenzi. Tukiangalia kuanzia Tanzania Sweetheart, ni jina ambalo limetokana na mapenzi.
Mm. Mm.
Aya, sasa hivi kitinda mimba wa taifa ni jina lingine ambalo limetokana na mapenzi. Hausikii nikiitwa majina mengine mabaya mabaya, ni majina masweet tu, and that's why hivyo.
Mhm. Yeah.
So I'm thankful. Asante
Lakini nafikiri pia wanakuita Tanzania Sweetheart kutokana na urembo. Unajua kila siku Wema unazidi kuwa mrembo. Kama sasa hivi ndio unaonekana kabisa ni umerudi nyuma.
jamani, thank you.
Hii ni nini? Au ni mambo ya mpangilio wa kula nini? Acha.
Kiukweli mimi labda let's say sijui tu iko just in my genes.
Mhm.
Mamangu pia ni mrembo daime.
Yeah, ni kweli.
Yes, kwa hiyo na mimi pia mashallah, I think I got it from my mother.
Mhm.
Kwa hiyo I'm thankful for her.
Mhm.
Nitazidi kusema asante and pia kujipenda tu na kujikeep, basi that's it.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaendelea mbele, mimi naomba nikupongeze kwanza kwa kuweza kupata hili nono. Najua wengi walikuwa hawajazoea zoea kumuona Wema kwenye hili.
Asante. Yes.
Labda unawaambia nini pia katika hii skill?
Yes. Mimi naaminigi kwamba kila kitu kina muda wake, Daimelda, na sio kila siku utapata labda wewe tu.
Mm. Mm.
Mi naamini kupata waga kunaenda kwa mzunguko, si unanielewa? Na ndio maana Mwenyezi Mungu wetu yuko mmoja tu, ila sisi tuko wengi. Kwa hiyo pale ambapo kwa pana mzunguko, maybe nimepata sana, nimepata sana, and then ninavyoenda sipati mimi, anapata mwingine, anakuja anapata mwingine, then huo mzunguko utanirudia tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila kitu ni mipango ya Mungu na kila kitu kinaenda na muda.
Okay. Okay.
Yeah.
Watanzania wengi waliumia, walipata simanzi kuanza kuambiwa kwamba hauna gari. Na wewe kweli niliona chozi lako, hata mimi nilisikitika kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe kama wewe ulichukuliaje na sasa hivi limefikaje?
Ndiyo. Kwanza mimi niliona kama vile nakuwa niko bullied. Sijui unanielewa, kwa sababu like I said hapo prior, hata nilivyokuwa naongea wakati niko live, nilimwambia na niliandika pale kwangu kwamba it's been 2 years, yes, sina gari.
Mhm. Mm.
Kwani kuna shida gani? Nimeshai kumsumbua mtu? Kila mtu ana malengo yake, sijui unanielewa Daimelda.
Mm.
Maybe kwa sasa hivi mimi sihitaji gari, labda nina malengo yangu kwenye kitu kingine ambacho nafikiria mimi.
Mm.
Kwa hiyo gari is just another thing. Na nimeendesha magari mangapi Daimelda, sijui unanielewa.
Mhm. Kweli.
Na ndio maana sijawahi kumbugudhi mtu, lakini nilivyoona kwamba sasa naanza kusimangwa kwa sababu ya kitu fulani, this kidogo ikanikera, na ndio maana hata nikawa nimeona kama vile nimeonewa.
Umeonewa.
Yeah, so pretty much that's it.
Na mambo ya michango, maana ilianza baadaye ikakata.
Mimi ndo niliowaambia kwamba mimi sijafikia that point, na mimi nikitaka gari ni dakika 0, sijui unanielewa, ni dakika 1, lakini sijawahi kuenda kwa mtu nikamwambia nina shida, nahitaji gari au nafanya nini. Mbona fresh tu maisha yanaenda. Kwa hiyo hata walivyokuwa wanafanya, mimi kwanza naomba niwape shukrani zangu za dhati sana Watanzania, kwa sababu wamenionyesha kwamba wana mapenzi ya dhati. Wote walikuwa wanataka ku come together wafanye hivyo walichokuwa wanafanya, lakini nikaona no, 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 no. It's no, sijafikia, na ndio maana nilisitisha. Kwa hiyo na Dajohn pia nakumbuka na yeye alisema kwamba from there hataki tena michango. Yeah, so sikuona kwamba it's important kwa kweli.
Mhm.
Yeah. Ikifika point nina shida sana, mtanisikia, lakini sio sasa hivi.
Okay. Haya, ukienda mwisho sasa, mwisho watu walianza kusema kwamba makaburi, wewe maisha kwenda kwenye Twitter kuhusiana na manini na nini na nini. Lakini sasa ni kama ilikuwa ni kweli, yani.
Alishawahi? Sijawahi kwanza kusema kitu kama hicho. Yaani sijui eti wafugaji, sijui, I don't know where they got that.
Mhm.
Yani sijui wamepata wapi hiyo speculation. Hiyo that was very bad, kwa sababu kwanza mimi sina tabia ya kumuongelea mtu vibaya, sana sana binadamu wenzangu. Kwa hiyo mimi waga sinaga tabia, mimi I'm a very nice person. Yani sijui mdudu.
Aha.
Kwa hiyo sijawahi kuongelea mtu vibaya na siwezi pia kuongelea binadamu wenzangu vibaya.
Maliza.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana watu, siwezi kuwa ni mtu wa criticize mtu, na I take people for who they are and I appreciate everyone. Yeah.
Mwisho naomba uongelee kipindi chako cha Wema Sepetu kinaendeleaje na mapokeo yakaje?
Cha Cook with Wema, cha Cook with Wema kinaendelea vizuri.
Yes.
Sasa hivi tunaenda kuanza msimu, tunaenda kumalizia kwanza msimu wetu wa 4 na tunaanza msimu wa 5.
Tumepambana sana, tumeupiga mwingi and msimu wa 5 utakuwa ni mzuri zaidi. Nadhani wageni pia watakuwa ni wale wageni ambao watakuwa wana chachu zaidi, wana something to learn from, wana vitu vingi. So watu waendelee kusubscribe, waendelee kudownload na kusubscribe my application. Yajayo yanafurahisha.
Tumefunga, lakini naomba umupe hai role model wako wa Bongo Movie nzima.
Role model wangu wa Bongo Movie nzima ni Wema Sepetu, kama unavyomuona hapa mbele yako. Nampenda sana, namthamini sana and namuombea kila laheri kila siku. Kila siku nasema na Mungu wangu ambariki Wema wangu.
Okay.
Yes.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri umeweza kuona nimeweza kuzungumza na Madam Wema Sepetu, mdogo wangu kabisa.
Kabisa.
Nashukuru kwa kuweza kunipa kipindi.
Kwanza hongera, hongera kwa tuzo.
Asante.
Tuzo inatua daima.
Inakuja kwako.
Sawa, nitakupokea.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.